Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amesema serikali imetunga sheria kali ya kuchukulia hatua mitandao ya simu au watoa huduma ambao wamekuwa wakitoa taarifa za wateja bila ridhaa yao. Waziri Silaa ametoa kauli hiyo mkoani Arusha kwenye mkutano wa Connect to Connect unaokutanisha wadau wa mawasiliano kujadili fursa na maendeleo ya mawasiliano katika nchi za Afrika.
Hali ya salama kwa mtandao, kwanza tuko vizuri. Tanzania ni moja kati ya nchi iliyowekeza vizuri. Tunayo TANSET, tunayo kitengo ndani ya TCRA ambacho kinasimamia tu masuala ya kimtandao na inaratibu masuala ya usalama wa kimtandao katika kila sekta. Na umeona taarifa iliyotoka hivi punde ya dunia kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo ziko ranked vizuri kwenye masuala ya usalama wa kimtandao, kwa sababu mtandao sio tu connectivity kama nilivyosema pale awali, lakini vile lazima huo mtandao uwe salama. Lakini wathibitishie Watanzania kwamba serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na wizara hii inayo maelekezo, lakini inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha Watanzania wote wanaopitisha shughuli zao za kiuchumi na kijamii kwenye mtandao wako salama, na Tanzania ni moja kati ya nchi iliyokuwa ranked duniani kama nchi yenye mtandao salama zaidi.
Mheshimiwa, nilikuwa na swali. Mheshimiwa, tumekuwa tukiona mitandao ya simu ikifikishwa mahakamani kwa kutoa taarifa za wateja.
Ndio.
Hili labda kama serikali mmelipangaje katika kuhakikisha kwamba mitandao ya simu haihusiki kwenye kutoa taarifa binafsi za wateja?
Kwanza serikali imetunga sheria, ipo sheria ya data protection kwamba kila Mtanzania kama ilivyokuwa una protection ya physical asset zako, kila Mtanzania ana haki ya kulindiwa data zake, na sheria imetungwa ili kumlinda mtumiaji, kumlinda Mtanzania. Na kila mtu ambaye ana access data ya mtu haruhusiwi kuitumia bila consent, bila ridhaa. Ni kama sheria ya ubakaji tu kwamba huwezi ukajamiana na mtu bila kupata consent. Kuna mtandao ni kitu vicho, ni kitu ambacho ukioni, lakini kila kitu kina haki, ni mali ya Mtanzania. Na ndio maana serikali imetunga sheria, na sheria hii ni kali na iko commissioner kusimamia haki za data za watu, na yeyote atakayevunja sheria lazima atachukua hatua za sheria. Kwa hiyo Tanzania kuwa aware kwamba iko sheria, na Tanzania kuwa aware kwamba data zako iwe za mitandao ya simu, ziwe za kibenki, ziwe data zozote ambazo wewe kama Mtanzania umefikisha kwa mtu kwa matumizi ya jambo fulani, umepeleka taarifa zako benki kwa ajili ya kufungua account, zile data una haki nazo na benki haina mamlaka ya kuzitumia. Kwa mtoa huduma yeyote, mtumia data yeyote hana mamlaka ya kutumia data ya Mtanzania bila ridhaa yake, na serikali itaendelea kuwalinda Watanzania na data zao.
Hii kampuni kwa Tanzania tuna minara ya mawasiliano karibia zaidi ya 4,000 na hapo tuna wateja zaidi ya 10,000 katika hiyo minara, na kazi kubwa ya hii minara ni ku connect kwa ajili ya huduma za mawasiliano makampuni ya simu. Kwa hiyo wateja wetu wakubwa ambao ni makampuni ya simu, internet service provider mnazozifahamu, TV cables mnazozifahamu, wengi wameweka vifaa vyao vya mawasiliano kwenye minara yetu. Kazi yetu kubwa tunaunganisha na kujenga na kusimamia minara. Kama tulivyoonyesha, kwa nini tumesponsor hii event ya Connect to Connect. Tumesponsor hii event kwa sababu maono ya kampuni yetu mama ni kuwa connect wa Tanzania wote, wa Afrika wote na watu wa Middle East. Katika hii minara tumeconnect si huduma za internet tu, voice na mawasiliano kwa ujumla. Kwa kwetu ni muhimu, na asilimia karibia 45 ya minara yetu ipo mpaka vijijini, ambapo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, si watu wote wanataka kujenga minara vijijini kwa sababu kibiashara haina tija. Lakini kwa kuwa sisi tunataka kumconnect kila Mtanzania sawa sawa na maono ya serikali ya awamu ya sita, tunafanya hivyo na tunashirikiana na makampuni ya simu na wateja wengine kufikisha mawasiliano nchi nzima. Sasa kunufaika ni kukubwa kama nilivyosema kwenye keynote speech yetu. Cha kwanza, hii kampuni inaongozwa na Watanzania kwa asilimia 100. Kwa wafanyakazi wote ni Watanzania, nchi inapata mapato. Lakini wote watoa huduma wetu, supplier vendors, wote ni Watanzania. Wote wananufaika, hela inabaki nchini. Lakini tukumbuke tuna watu mbalimbali ambao wanasimamia minara yetu. Kuna walinzi, kuna watu ambao wanamiliki ardhi sehemu tuliosimika minara yetu zaidi ya watu 5,000. Wote hao Wananufaika na kupata faida, na zaidi ya yote ni walipaji kodi wakubwa kwenye renki ya kwanza ya walipa kodi wakubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Engineer Cecil Mkomola Francis, ni mkurugenzi wa ufundi na uendeshaji wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Na kama ambavyo theme yenyewe inazungumza Connect to Connect, Shirika la Mawasiliano Tanzania kupitia mkongo wa mawasiliano wa taifa ambao kimsingi umekuwa ukijengwa na kuendelezwa kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekuwa tukiendelea kufanya kazi ya kuhakikisha nchi inaongea. Nchi inaongea kwa kuunganishwa mikoa kwa mikoa, kuunganishwa wilaya, kama ambavyo mtakuwa mnaona kwenye ramani ambayo ipo kwenye display ikionyesha njia za mkongo ambazo zimeshajengwa mpaka sasa, tukiwa na wilaya 106 zilizounganishwa hapa Tanzania bara kati ya wilaya 139.
Kwa majina naitwa Joseph Mwere, ni mkurugenzi wa biashara kutoka Airtel Tanzania. Ukiangalia kwa mwaka huu tumefanya uwekezaji mkubwa sana katika kupanua mtandao wetu. Tumeweza kuleta submarine cable kubwa kabisa ambayo inaitwa To Africa Cable ambayo Airtel ndio hosting Tanzania na tunaioperate. Hii ni kuhakikisha kwamba nchi zote za jirani na Tanzania yenyewe tuna uwezo wa kutuma na kupokea data kwa kiwango kikubwa kabisa, ambapo ni karibia terabyte 180 kwa kiwango cha upimaji wake. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba uwekezaji ni mkubwa na tunafanya hii yote kwa ajili ya Watanzania, lakini hata kwa nchi za jirani ambazo zinahitaji mawasiliano kwa njia ya mtandao tunaweza kuwasaidia.